Hii ni 9TV. Leo tumekutana na Fadhila Kizigo. Ni binti au mwanamama anayeweza kuchambua habari za kimichezo. Siku zote watu walikuwa wanaamini kuwa wakina baba pekee au wanaume ndio wanaweza kufanya au kuchambua habari za kimichezo, lakini imekuwa tofauti sana kwa Fadhila Kizigo. Hebu njoo Fadhila Kizigo, habari?
Salama.
Nilikuwa nataka tuzungumzie mchezo wa jana kati ya Simba na JS Saoura. Kwa ujumla ni timu pekee Simba ndio iliyobaki inayotuwakilisha Watanzania. Unaweza kuzungumziaje mchezo huu ambao jana Simba alipata matokeo ya goli 3-0 au kwa nunge wenyewe wanasema?
Kwanza kabisa ningependa kuzungumza kuhusiana na timu ya Simba. Simba kama Simba walikuja na plani yao ambayo imesababisha waweza kushinda mchezo wa jana. Kwa falsafa za walimu wengi duniani katika mchezo wa mpira wa miguu, walimu wote wengi wanaamini ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu unapoenda kwa nia ya kushambulia siku zote. Lakini pia kwa upande wa Simba wameweza kuwini mchezo huu wa jana kwa kuweza kuchezesha viungo wengi ambao imewapa nafasi ya kuweza kushambulia kwa haraka na kuweza kupata magoli matatu. Lakini pia tuangalie kwa timu ya JS Saoura ambao wao kama mchezaji, kama kocha ambao alizungumza baada ya mchezo ule kuisha kwamba Simba ilikuwa ni timu kubwa. Before ya mchezo kuanza alianza kusema hivyo, lakini pia baada ya mchezo kuisha aliamini kwamba Simba ni timu kubwa, kwa hivyo akakosea kwa kile ambacho alichoamini kwamba Simba ni timu kubwa, akaanza kwa kuzuia. Lakini kwa walimu wengi duniani wa mpira wa miguu hawaamini kabisa kama unaenda kukutana na timu ambayo inajiweza, ukiweza kuzuia basi utaweza kufanikiwa. Kwa hivyo kwa ambacho kilichomfelisha jana JS Saoura, kocha yule ambaye alishindwa kuamua kwamba nani anaenda kukutana naye katika mchezo wa jana, anakutana na timu Simba. Simba ni timu kubwa ambayo ina uwezo, lakini pia Simba plani yao imeweza kufanikiwa kulingana na mchezo ambao walianza nao. Waliweza kushambulia kwa haraka zaidi, lakini pia na viungo ambao wamechezesha, hii imewapa nafasi kubwa Simba ya kuweza kushinda.
Hatuwezi kusema kwamba kutokana na Simba walitangaziwa donge nono ndio maana wachezaji wakajituma, au wewe unampongeza moja kwa moja kocha kwamba plani aliongea nayo ndio iliwini?
Kwanza kabisa ni plani ya kocha ambayo iliwin, lakini pili kabisa hamasa ambayo imepatikana kwa kauli ambao walianzisha mwanzo kabisa na msemaji wao ambao aliweza kuzungumza kuhusiana na kauli hiyo, yes we can, hii ambayo imesababisha kwa namna moja ama nyingine Simba kuweza kufanikisha. Unajua siku zote mpira wa miguu unapocheza katika uwanja wako, nafasi kubwa inakuwa ni kwa mashabiki. Mashabiki wengi wakiwa uwanjani inawapa nafasi wale wachezaji kuwapa hamasa ya kuweza kufanya kitu ambacho kinahitajika kwa kocha, lakini pia plani ya kwanza ni ya kocha ya kufanikiwa.
Unamzungumziaje kiungo wa Simba ambaye sasa hivi nafikiri ndo ameiteka Tanzania na anaenda kuiteka Afrika pia? Triple C mwenyewe anamuita Clatous Chama.
Kwangu mimi ni kiungo ambaye ni bora kwangu, naweza kumzungumzia hivyo, ni kiungo bora, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia. Kwa hivyo mimi naamini kabisa ya kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri, lakini pia anaweza kuimarika zaidi. Tusishangae kuona msimu ujao Chama yupo Tanzania.